Kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa nyonge, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central 2027.
Kabisa.
Umechukua hiyo?
Kabisa.
Na number one, nataka niongeleshe Mheshimiwa Excellency Geoffrey Rigathi Gachagua kwa heshima ya hali ya juu.
Yes. Yes.
Sitaki nimkosie heshima, ila tunataka kurekebishana kama wanasiasa. Juzi Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa katika kwenye interview Citizen, nini KTN Amin. Na Gachagua akatamuka matamsho ambayo haina shangwe kwetu kama vijana, ya kwamba wao kama Wakikuyu wamedecide ya kwamba hawezi chagua kabila nyingine. Na hii nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunakupenda wewe ni kiongozi wetu, but hatuwezi ruhusu vita kati ya jamii hii na vita kati ya jamii ile. Hii hatuwezi ruhusu Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Kabisa. Kabisa.
Hatuwezi. So ile matamushi ya Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua, former deputy president, tunakupenda lakini tunapinga hiyo matamushi.
Yes. Yes. Kabisa. Kabisa.
Hiyo tunapinga.
Yes.
One, kwa sababu hiyo mtamushi haina msingi yoyote.
Yes.
Kwa sababu Kenya tunahitaji kabila zote.
Yes. Kabisa.
Hakuna kabila moja inaweza chagua president kama kabila yao.
Yes.
Number 2, hatuwezi ruhusu njama ya kwamba sisi ndio tuko na kura. Rigathi Gachagua kama Rigathi Gachagua na kura moja kama mjukuu wa bunduki.
Kabisa.
Mjukuu toka hata nimeanza.
Igwe. Wewe Yes.
So nataka kusema hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wacha kuincite jamii ya Wakikuyu na jamii zingine.
Wewe ni MP. Yes. Yes. Kabisa.
Wacha kuincite ya kwamba Wakikuyu ni watu ambao hawapendi wengine. Hatutaki. Na hii hatutaruhusu.
Yes. Gachagua tawe.
Hii hatutaruhusu. Na kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua atacontinue na hiyo siasa zake, tunakwambia your days in numbers.
Tawe. Yes. Kabisa.
Kwa sababu wakati unatuambia ati Wakikuyu wamedecide ya kwamba hawatachagua kabila nyingine.
Kabisa.
What do you mean? Inamaanisha kwamba Uhuru Kenyatta hakusaidika na kabila nyingine. Unataka kuniambia kwamba Wakikuyu wako na kura zao wanaweza kuchagua president without kabila zingine?
No.
No. Iwezekani.
Hiyo tunasema kwamba hiyo ni uongo na hiyo hatutakubali.
Mchana. Kuongea. Ongea 10 hours hadi asubuhi.
Jambo la pili, tunataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, vita yako na Uhuru Kenyatta, malizana na Uhuru Kenyatta. Wacha kuingiza Wakikuyu ndani.
Kabisa.
Lipa kondoo.
Wacha kuingiza Wakikuyu ndani. Mimi natoka kule mwisho wa Kenya na Tanzania na support Mkikuyu governor Nairobi.
Kabisa.
Kwani
Hapo.
mimi sina akili? Mimi sina akili kusupport. Tafadhali Gunsi. Gunsi tafadhali.
Bobby Jaga.
Gunde. Valdo.
Gunsi hapa kuna Gunsi tafadhali.
Gun.
So nataka kusema hivi,
Gundulia, gundulia.
Wagumu wajalala.
tafadhali Gunsi. Nataka kusema hivi ya kwamba mimi na support Mkikuyu kwa sababu mimi si Mkikuyu.
Yes.
Mtu kwa sababu tunataka maendeleo. Tunaenda kuchaguana kwa sababu tukuwe na maisha mbadala.
Kenya.
Tunaenda uchaguzi ili tukuwe na uongozi mbadala kushinda huo uongozi ilikuwa.
Kweli.
So Rigathi Gachagua tukaambia kwamba wao Wakikuyu hawatachagua kijana fulani. So sisi pia Nairobi hatuwezi chagua Mkikuyu. Na mimi ni mtu ya Gakuya. So unataka unaniambia niachane na Gakuya kwa sababu Gachagua bwana, hatuwezi kubali bwana.
Bazenga. Haiwezekani, haiwezekani.
Hatuwezi kubali siasa ya chuki, siasa ya matusi, siasa ya madharau. Tunaambia Gachagua tawe.
Tawe!
Tunasema ukabila,
Tawe!
mchochezi, mambo ya fitina, mambo ya mapendeleo. Therefore tunaambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, heshimu kabila nyingine. Wewe kama uko na chuki na kabila zingine, wewe kama Gachagua sio Wakikuyu. Wakikuyu hawana chuki na Wajaluo, Wakikuyu hawana chuki na Waluya, Wakikuyu hawana chuki na Wakisii.
You are wise. Wise. Yes.
Wewe Gachagua, kama uko na chuki na Matiang'i, pambana na Matiang'i.
Hata Wakamba. Kabisa.
Kabisa.
Kama uko na chuki na Uhuru Kenyatta, pambana na Uhuru Kenyatta.
Kabisa.
Wacha kuingiza vita yako, feelings zako na jamii.
Kabisa.
Wakikuyu hawana shida na jamii zingine.
Kabisa.
Wewe ni Mkikuyu.
Kabisa. Siasa itaki hasira.
Ndokoro mukuluwo.
So nataka kuambia Mheshimiwa Gachagua, mambo ya kingpin ya Milima Kenya, pambana Uhuru Kenyatta. Hapo sisi hatuko huko.
Hiyo ni vita yenu kama mandugu.
Hiyo ni vita yenu na nyinyi kama mandugu.
Malizane.
Pambana na Uhuru Kenyatta, mmalizane na vita yenu. Yule mtu ambaye ako na nguvu kushinda mwenzake akuwe kingpin.
Kabisa.
Mwambie, sema.
But mambo ya kuincite Wakikuyu na Wakikuyu wengine, mambo kuincite Wakikuyu na jamii zingine, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hii nakuambia ukizidi hautakanyaga hata Nairobi.
Kweli.
Kabisa.
Hautakanyaga.
Kabisa.
Hautakanyaga kwa sababu unataka kutuambia sisi sasa tuache kuchagua Bazenga, tuache kuchagua Gakuya kwa sababu Gakuya ni Mkikuyu, kwa sababu Gachagua hakuna vile na Uhuru Kenyatta, kwa sababu Gachagua hakuna vile na Wajaluo. Tunakuambia Gachagua, we as Kenya hatutaki siasa ya fitina ambayo unaleta Kenya.
Kabisa.
Hatutaki
Ndio.
hiyo, hatutaki. Hiyo hatutaki. Therefore nataka kuambia Wakenya, kiongozi wowote ambaye ana incite wengine jamii yake kupigana jamii zingine, tunataka kusema ile statement Gachagua alizungumza KTN ni statement ya Gachagua, sio statement ya Wakikuyu.
Kabisa.
So hakuna Mkikuyu alituma Gachagua kwa KTN kusema ya kwamba wao kama Wakikuyu hawatachagua kabila nyingine. Hiyo ni ya Gachagua.
Ni statement ya mtu binafsi.
Hiyo ni matamushi ya Mheshimiwa Gachagua.
Gachagua.
Hiyo sio matamushi ya Wakikuyu.
Yes.
Therefore tunaambia Mheshimiwa Gachagua, wachana na fitina. Wakikuyu 2027 watachagua mtu yenye sio kabila yao.
Kabisa.
Si walichagua Ruto? Kwani Ruto alikuwa Mkikuyu?
Kabisa. Hakuwa Mkikuyu.
Kwa nini sasa ndio Gachagua anatuambia kuna kura? Nataka kuonya Wakikuyu.
Kwende.
Gachagua kuna nia kutumia kura ya Wakikuyu kubageni. Hiyo hatutaruhusu.
Mwambie bwana.
Hakuna Mkikuyu alituma Mheshimiwa Gachagua kwa KTN kusema ya kwamba wao Wakikuyu hawatachagua mtu mwingine.
Sema. Kweli.
Koma.
Mwambie bwana.
Koma kabisa Gachagua.
Kabisa, kabisa mjukuu.
Koma. Koma kabisa. Wacha kupiganisha Wakikuyu na jamii zingine. Wachana Wakikuyu.